Tutakaribisha mgeni ambaye ataendelea na kipindi. Obadia, karibu.
Happy Sabbath. The Lord is good. Asante sana. Nami namshukuru Mungu kwa maana ametuongoza tangia asubuhi hadi muda huu. Na sitaki kupoteza muda, kuna tangazo moja nataka kupitisha kwenu kwa maana kuna wengine pengine litakuwa chipya kwao siku ya leo. Vile tumepangilia, tulipangilia tukuwe na mkutano wa kujifundisha umishonari na tukatenga siku ya kesho kwa ajili ya kujifundisha. Kwa hivyo kesho tutakuwa na training ya medical missionary. Kwa wale ambao watapata nafasi watajumuika pamoja nasi kwa ajili ya kujifundisha kwa pamoja na kwa ajili ya kujinufaisha. Kwa maana wakati tunasoma kutoka kitabu cha 70 page 62 paragraph 1 inasema kwamba the time has come every church member should take hold of medical missionary work. Kwa hivyo ni wajibu wetu kuhakikisha kwamba tunajifundisha nini? Umishonari. Kwa hivyo mumekaribishwa siku ya kesho kuanzia saa 1 hadi saa 11. Na tutajifundisha nini? Simu nichukue pole pole. Sijamaliza. Ama mnataka niwaambie mahali tutapatana alafu ndio niwaambie topic ambazo tutakafa, si ndio? Haya, tutapatana kule Suneka, kwa kanisa la Suneka. Kwa wale ambao hawajui Suneka, mtachukua namba yangu, ukifika kule nitakuelekeza mahali tutapatana, si ndivyo? Wale ambao wanataka namba 0714443305. 0714443305. Kwa hivyo siku ya kesho tutaenda kwa introduction ya medical missionary, yani medical missionary ni nini, alafu tutajifundisha anatomy and physiology, yani miili yetu vile tuliumbwa na jinsi inafanya alafu tutajifundisha kuhusiana na magonjwa, jinsi ya kujikinga na jinsi ambavyo tutazuia au magonjwa, na pia vile vile tutakuwa na practical skills za kuweza kutusaidia vile ambavyo tutatibu haya magonjwa, na pia tutakuwa na counseling kuhusiana na afya zetu. Natumai ya kwamba wale ambao watapata muda tutafaidika kwa kupitia hiyo semina. Nawashukuru sana.
Nadhani tumempata vizuri, na bila kupoteza muda ningependa kukaribisha mtumishi Frank.
Bwana Yesu asifiwe. Unaona vile Kisii mko na makanisa nyingi zaidi. Unaona rehearsal inaendelea ya kesho, zingine ziko na huku, ingine hapa mbele. Unajua Kisii haikuwa hivyo zamani, ni vile watu wa Nomino waliacha ujumbe wao. Makanisa ikaanza kuchipuka Kisii nyingi tu, hazina maana. Sasa na wasalimu nyote kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka nitangulize hii session, alafu nitamwalika pia mtumishi wa Mungu. Tutatumia muda mfupi mfupi ili kwamba tuweze kuona kama watu wa Mungu wanaweza kuelewana kufanya kazi. Katika mikusanyiko yetu ambayo Mungu ametujalia tumeweza kuianzisha kama vile ambavyo Paulo alianzisha mikusanyiko nyingi, inaitwa church planting. Changamoto zipo, na changamoto hizi si sisi wa kwanza kukumbana nazo, si ndio? Changamoto zimekuwepo katika makanisa mbalimbali, na kuna vile ambavyo watu walishirikiana kudili na hizo changamoto, si ndio? Kitu cha kwanza, Timotheo aliambiwa na Paulo, lihubiri neno, uwe tayari wakati ukufao na wakati usiokufaa. Akaambiwa karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho.
Kwa hivyo kuna haja ya wale ambao wanaitwa viongozi kuonya watu na kuvumilia, si ndio? Nashukuru sana kwa ajili ya jambo hilo. Na maandiko yanasema muwaonye kwa mafundisho. Mafundisho ni vizuri watu waonywe kupitia mafundisho. Mafundisho ni muhimu. Nilikuwa nasoma andiko moja kabla sijaomba la Samueli wa kwanza 25. Kumbuka mada yetu inadili na let us unite to finish the work. Tunajaribu kuangalia eneo hili. Eneo la Kisii ni eneo ambalo liko kubwa, it is rich, it is fertile, lakini as long as we remain disintegrated, hakuna kazi itafanyika hapa, hakuna. Ndio naona kwa vyovyote vile sisi tunakuja kwa uwazi. Kama mtu ako na hoja kuja sema, tuzungumze. Ndio naona tumefikia kipindi ambacho watu wengi wanazungumza kando kando. Kwa namsikiza Mwalimu Ndasha akiniambia juzi, anasema watu wanasema tu mambo kwa giza. Na ninapoangalia andiko la Biblia inasema yeyote ambaye anatenda mambo kwa giza ni wa ibilisi. Yule ambaye anatenda mambo kwa mwangaza ametumwa na Mungu, huyo ni wa Mungu. Samueli wa kwanza 25 anzia mstari wake ni wa 4.
Maandiko matakatifu yanasema,
Hapo ndio nitaomba. Soma usikie.
inasema hivi: basi Daudi akasikia huko nyikani ya kuwa Nabali alikuwa katika kuwakata manyoya kondoo zake.
Ehe. Nini? Kanyaga breki. Daudi akasikia habari ya kwamba huko nyikani wale ambao, yani Nabal alikuwa amekamata kondoo zake anawakata nini?
Manyoa.
Si alisikia hiyo maneno? Si ndio? Endelea.
Daudi akatuma vijana 10.
Akatuma vijana ngapi?
Vijana 10.
Alisikia kuna mtu anakata kondoo zake.
Akatuma vijana 10.
Wewe ngoja, wacha haraka. Unajua alikuwa anafanya hivi na wewe ukasoma. Alisikia kuna mtu amekamata kondoo zake, anazikata manyoya. Akatuma vijana ngapi?
Vijana 10.
Akaita vijana 10. 1 2 3 4 5 6. Nyinyi 10 kujeni. Nataka niwatume kwa ile kichaka, kuna mtu anakata kondoo zangu nini? Manyoya. Hayasikia, endelea.
Daudi naye akawaambia hao vijana,
Daudi akawapatia instruction. Ngoja wewe. Nani alituma vijana 10? Muongee na mimi. Hii ni session ya kuongea. Na hii kiwanja nitafungua, utaona vile mtatoa jasho. Ngoja tu kidogo. Abana manyasaye mbiyamure. Mbiyamure mwenzi. Aya, tuwe pamoja. Yule ambaye anatoa instructions ni nani? Si ni Daudi ameita vijana 10. Kuna mtu anakata kondoo zangu mwenyewe huko jangwani, anaitwa Nabal, si ndio? Endelea usikie.
kweni mwende Karmeli
Akaambia vijana 10, endeni huko Karmeli. Si uendelee.
na kumwendea huyu Nabali ili munisalamie.
Mfanye nini?
Munisalamie.
Hiyo ni Kiswahili tena imeharibu. Si wanaenda kumsalamia. Endeni huko mkamsalamie. Endelea.
Na hivi ndivyo mtakavyomwambia huyo aishie salama.
Mfalme anasema mkifika huko nyinyi vijana 10, hivi ndivyo mtakavyomwambia huyo aishie salama.
Amani na iwe kwako.
Oh, mkifika hivi mumwambie assalamu alaikum, amani iwe.
Amani iwe kwako.
Vijana ngapi hao?
Vijana 10.
Nani anawatuma? Mko na uhakika ni Daudi, si ndio? Vijana ngapi? Daudi anasema mkifika huko mumwambie kwanza amani iwe kwako. Endelee usikie.
Na amani nyumbani mwako, na amani kwa wote ulio nao.
Kisha hey.
Nami sasa nimesikia kuwa una watu wanaokata manyoya kondoo zako.
Ehe. Hey.
Haya wachungaji wako wamekuwa pamoja nasi.
Haya, enda soma verse 9 sasa ndio niombe.
Inasema
Sasa vijana wakatoka. Waliambiwa wakifika waseme kwanza amani iwe pamoja nawe. Mbona unakata kondoo manyoya kondoo za Daudi? Si wanaenda kuuliza.
Vijana ngapi? Haya, swali lingine kwako. Huyu mwenye anaandika hii story, huyu mwenye anatuandikia sasa tunasoma. Sawa? Ni nani? Ni vile wewe ni muoga lakini uko na maji. Mwenye anatuandikia tunasoma sasa. Mwenye ametuandikia tunasoma ni nani? Haya, andika mahali Samueli ni mwenye kuandika. Andika. Samueli ndiye ametuandikia. Si ni Samueli anaandika, ni sawa, ni Mungu inspired, but Samuel ndiye anapeana hiyo story. Who is the reporter? Good. So Samuel is reporting. Amen. That David ameita vijana 10, akawaambia endeni kwa ule mtu. Yule mwenye anapelekewa ujumbe ni Daudi, na mwenye kutumana, mwenye kupelekewa ujumbe ni Nabal, na mwenye kutumana ni nani? Daudi. Na anawatuma na message, endeni mumwambie amani iko juu yako, mbona unakata kondoo manyoya? Kuna kitu kingine walikuwa wanasema zaidi ya hiyo? Endelea kusoma ndio niombe.
Basi walipofika vijana wake Daudi,
Walipofika huko kwa Nabal, vijana 10 wa Daudi,
wakamwambia Nabali sawasawa na maneno hayo yote,
we ngoja, wakamwambia Nabali,
sawasawa na maneno hayo yote kwa jina la Daudi, kwa jina la Daudi,
ati nini? Walimwambia kwa jina la nani?
la Daudi.
Nani anaturipotia? Samueli ndiye anaripoti. Samueli anaripoti, anasema walipofika wakamwambia Nabali sawasawa na mambo yote kwa jina la Daudi. Acha niombe ndio nianze. Baba wa mbinguni, tuko na muda mchache. Tusaidie tuchague yale ambayo tutasema yatakayowafaidi watu. Neema yako itutoshe. Kupitia jina la Yesu tumeomba.
Amina.
Amina. Wakati William Miller alipewa maono na Mungu, Dada White akaandika katika Review and Herald, akasema, those who are proclaiming the third angel's message are searching the scriptures upon the same plan adopted by Father Miller. Amen.
Amina.
Kuna kitu ambacho Miller alifanya. Ndio naona hii 2300 day prophecy huwezi kupelekea scholars wa dunia, hawataona hii. Wataona wapi hii? Wataona wapi hii? Our scholars wa makanisa ya Sunday wanaweza ona hii? And that is why our theologians, wale wanaitwa Seventh Day Adventist scholars, they are rejecting the 2300 day prophecy. Unajua ni kwa nini? It was brought about purely by proof text method. Amen? Umesikia hiyo? Proof text? Proof text method. Let the Bible be its own interpreter. Ukienda shule za theolojia wanatumia methods tatu, mbili zingine. Ya kwanza inaitwa biblical, inaitwa nini? Historical grammatical method. Hiyo ndio wanatumia ya kwanza. Ya pili inaitwa historical critical method. Nini ilikuwa inafanyika hapo? Nini ilifanyika hapo juu ndio ikafikia hapo? Hiyo ni sawa, lakini Mungu katika spirit of prophecy ame-endorse the proof text method. Let the Bible interpret itself. Wacha andiko ielezee andiko hiki. Ndio naona Miller alichukua kila neno kwa Biblia akakimbiza ndani ya maandiko yote, akachukua maandiko yote yanayozungumzia hilo jambo, akakompea, akapatana na ukweli. Kwa maana mimi nitakuuliza wale ambao walienda kuongea na Nabal, ripota anasema wakamwambia hayo mambo yote kwa jina la haya. Sasa unataka kuniambia wale vijana walipofika kwa Nabal walikuwa wanasema nini? Walikuwa wanasema Daudi, Daudi. Na ujue Daudi, Daudi. Haya, asante. Hivyo ndio walisema. Ndio walisema hivyo. Si walisema hayo mambo yote kwa jina la Daudi? Si ndio? Haimaanishi walikuwa wanatajataja Daudi, si ndio? Kuna kitu walisema, lakini ripota anasema hilo jambo ambalo walikwenda kupeana, walilipeana kwa jina la nani?
Daudi.
Umeelewa hiyo?
Aya, shetani asikunyang'anye hiyo ukweli. Wacha nifanye second application nione kama shetani atakunyang'anya basi. Uko tayari? Uko tayari? Nataka nione kama shetani atakunyang'anya hiyo yenye nimeestablish. Wacha ni at the mouth of two or witnesses every word is to be established. Amen? Si ndio? Si hiyo ni ya kwanza. Tutoe ingine. Tuonyeshe in the Old Testament, sio New Testament, because the Bible is a complete whole, eh? Unajua tunapozungumzia mambo ya doctrine, nimekuja kugundua mambo mengi. That kuna a lot of fanaticism because people can make a doctrine out of something that is not genuine. Unaona? Mfano, ukichukua hii Biblia Old Testament, angalia, enda First Samuel. Wacha tuweke hiyo kando, eh? Niko na dakika chache tu alafu niingie kwa organization. Kuna kitu nataka kuongea kuhusu organization. Are we together? Usisahau hiyo truth ambayo nimeestablish, eh? Angalia ingine. Si usome hata Jeremiah 14 verse 14. Si usome hata hiyo. Wacha tutumie ile rahisi ambayo tunasomanga hata kwa viwanja. Yeremia 14:14. Soma usikie.
Inasema hivi.
Na uende mpaka 15.
Inasema, ndipo Bwana akaniambia, hao manabii wanatabiri uongo kwa jina langu mimi.
Nini? Hao manabii
Wanatabiri uongo kwa jina langu mimi.
Wanatabiri uongo?
Kwa jina langu mimi.
Wanatabiri uongo?
Kwa jina langu mimi.
Hii Kenya si kuna manabii wa uongo? Sio wori yuko? Sina wengine. Wakisimama kufundisha, huo wanafundisha na kutabiri kwa jina la nani? Nani anaripoti hapo? Kwa hiyo Jeremiah? Si Yeremia anaripoti? Anasema kuna manabii kama ukina Mikaia na wengine, sijui kama ni yeye. Anasema wanatabiri uongo kwa jina la Mungu. Inamaanisha kuna ujumbe wanaopeana, sawa? Si ndio? Si wanapea watu ujumbe. Lakini mwenye kuripoti anasema huo ujumbe wanapeana wakidai wanaupeana kwa jina la nani? Ndio naona ukisoma Fundamental Principles ama ukirudi usome Ellen White aki endorse William Miller's rules. William Miller rule number 2. Miller anasema every word must have its proper bearing on the subject. Unashika hiyo? Hiyo ni Miller's rule number 2. Every word must have its proper bearing on the subject. And if you can form your own theory without contradicting the scriptures, you are correct. Lisa. Sasa hao manabii inamaanisha kuna message wanapeana, lakini mwenye kuripoti anasema walikuwa wanapeana huo ujumbe kwa jina la nani? Unaona Yesu bado yuko akili yenu. Narudi Acts, huko ndio tunamalizia. Hiyo yenye inawasumbua hapo ndio ninakuja. Mimi kwa hiyo mada sitakangi kutumia roho ya nabii, sitakangi. Maana imekanganya watu zaidi, eh. Mimi nakaa kwa Biblia tu na nitakuonyesha iko kwa Bible. Nikutolea tatu. Angalia. 1 Samuel chapter 20 and verses number 42.
Naye Yonathani akamwambia Daudi,
Jonathan akamwambia Daudi,
enenda kwa amani, kwa maana sisi sote wawili tumeapiana kwa jina la Bwana,
enenda kwa amani, tumeapiana kwa jina
la Bwana, ya kwamba Bwana atakuwa kati ya mimi na wewe na kati ya uzao wangu na uzao wako milele,
Kwa hivyo walikuwa na hapa. Mwenye kuripoti anasema walikuwa na hapa
kwa jina la Bwana.
kwa jina la Bwana. Hiyo ni ingine. Kuna sababu natoa hayo maandiko. Yaani unapoangalia vile ambavyo anazungumza, Waislamu wanasema Paulo hajielewi. Mmewasikia? Unajua ni sababu gani wanasema Paulo hajielewi? Paulo aliandika kwa hekima nyingi, si ndio? Bwana asifiwe. Ana watu wamejishikashika. Sikiza mimi Kenya inajaribu kusema, eh? Wanadai ya kwamba Paulo hajielewi, na sababu kuu ni hii. Hawaelewi Paulo ameandika kwa hekima. Mfano, rafiki yangu, wewe unafanya kazi gani ya kawaida? Niambie tu. We ni mwalimu. Ah, Bwana akubariki sana. Wakolosai 3:17. Sikia Paulo. Sikieni Paulo sasa.
Wakolosai.
Na wewe ndio nakuuliza, nataka nikutumie kama mfano kwa njia nzuri. Nataka kukuuliza swali. Si wewe ni mwalimu? Si unaingia class na vitabu na unasema good morning, I've come now, this is lesson 1. Si ndio unafanya? Na chalk. Haya, sikia andiko lako.
Inasema hivi, na kila mfanyalo, kwa neno au kwa tendo,
Twende. Na kila mfanyalo, kama wewe ni matendo, wewe ni mwalimu, kwa neno au kwa tendo,
fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu.
Kuja sasa utuambie vile unafundishanga kwa jina la Bwana Yesu. Huwa unafundishaje kwa jina la Yesu?
Yaani kama nikitaka kufunza katika jina la Yesu, ni ile naweza omba Yesu anisaidie wakati naanza kufunza, lakini siwezi ongea maneno, siwezi ongea ati Yesu, Yesu, Yesu.
Kwa hivyo si ati unashinda ukimention hiyo jina hapo kwa lesson ikiendelea. Or in other words, kama wewe unakatakata sukuma, si ndio? Mwingine ni mechanic, si ndio? Akibomoa ile mguu ya gari, anabomoa katika jina la Yesu, si ndio? Anasema Yesu nisaidie, ninapiga jack sasa. Yesu niipa. Si ndio ndio anafanya? Lakini si maandiko yanasema ufanye katika jina la Yesu vipi? Yaani Paulo analeta dhana ambayo ni nzuri. Chochote ambacho tunafanya, tunafanya kumtukuza Mungu. Yaani kuonyesha tabia yake. That's all. It's very simple. Hakuna mtu anabomoa miguu ya gari akitajajaja Yesu. But funua Yesu katika hiyo kazi. That's all. Reveal Christ's character. That is the message. Ndio ninaona wale waliotumwa wajumbe walipoenda kwa Nabal walimwambia haya maneno yote kwa jina la nani?
La Daudi.
Maana yake amina, walipeana information kwa uweza na mamlaka ya yule aliyewatuma. Correct, iko tu hivyo. Hii inaitwa principle of biblical interpretation. Sawa? Sasa kuna watu wamekwama katika Agano Jipya, wameshindwa kuelewa leo unabii, tuiweke kando basi. Haya, nani ameandika kitabu cha Acts of the Apostles?
Paulo.
Eh?
Paulo.
Haya, mwingine?
Luka.
Nani? Luke, mnakubaliana? Luke ndiye ameandika. Haya, tutumie mfano wa Luke tuone kama amebishana na wengine. Luke anasema nini kuhusiana na wanafunzi? Anasema nini? Walifanya nini kwa jina la Yesu? Si walifanya vitu mingi? Si ndio? Sio kubatiza tu. Luka amerekodi mambo mengi. Anasema walifundisha kwa jina la Yesu. Si ndio? Si wanafunzi walifundisha kwa jina la Yesu. Mfano 4:8 Matendo ya Mitume.
Inasema hivi.
Kama mimi nafundisha habari za Mungu, sikiliza hiyo, twende.
Inasema ndipo Petro akijaa Roho Mtakatifu.
Unaweza anzia mstari wa 7.
Inasema hivi.
Haraka nitoke kwa hiyo mada.
Walipowaweka katikati wakawauliza,
Wale Mafarisayo walipoleta mitume katikati wakawauliza, kwa nguvu gani
kwa nguvu gani na kwa jina la nani nyinyi mmefanya haya?
Unaona? Alafu kuna mahali wanasema, je, hatukuwakataza ninyi msifundishe wala msihubiri tena kwa jina
hili?
Kwa hivyo mitume walikuwa wanafundisha na kuhubiri kwa jina la Yesu. Si hata mimi nahubiri kwa jina la Yesu, si ndio? Nani ameandika kitabu cha Matendo ya Mitume?
Ni Luka.
Si ni Luka? Si ndiye anaripoti? Si ndio?
Naam.
Haya, swali inakuja kwenu. Kama Luka anaripoti kile ambacho wanafunzi walikuwa wanafanya, na walikuwa wanafanya hicho jambo kwa jina la Yesu, maanake kwa mamlaka waliopewa. Ndio naona Mathayo 28 inaanza na 18 na verse 18, haianzi verse 19, inaanzanga verse 18. Yesu akaja kwao. We, Luka alikuwa anasikia hiyo? Hata yeye alikuwa hapo akisikia?
Hapana.
We, Luka anaweza kuwa alikuwa anasikiza?
Hapana.
Hakuwa. Hakuwa. Kuna uwezekano hakuwa. Hao wanafunzi waliokuwa pale, Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa
mamlaka yote
mbinguni na duniani, basi enendeni na msiende haraka, enendeni mkawafanye wanafunzi, mkawafanye mataifa yote.
enendeni
Ngoja usiende haraka. Haya, tuanze na hiyo.
Si walienda kuwafanya kuwa wanafunzi? Si walienda kwanza hiyo kabla ya ubatizo? Si walienda wakawafanya kuwa wanafunzi? Kwa njia gani? Kwa njia gani kuwafanya kuwa wanafunzi? Barikiwa. Kwa hivyo mamlaka ya Yesu kwanza, kitu cha kwanza in Matthew 28:18 na 19, lazima uone the aspect ya wao kwenda kuwafanya watu kuwa wanafunzi. Kwa hiyo mamlaka lazima uone hiyo kwanza. Usipoona hiyo unakimbilia ubatizo na hii kuwafanya. Nenda ukawafanye kuwa wanafunzi kwanza, koma mkiwabatiza. Sasa huku kuwafanya kuwa wanafunzi, waliwafanyeje kuwa wanafunzi? Watu walikusanyika. Nisaidie Mathayo 18:20. Hiyo si unajua? Si hiyo unajua? Hiyo unajua. Mimi naingia kwa mambo ya organization. Soma usikie. 18:20 Mathayo.
Inasema, kwa kuwa walipo wawili watatu.
Twende. Hapa tuko wangapi? Si hapa tuko zaidi ya wawili na watatu.
Naam.
Kwa kuwa walipo wawili watatu
watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo papo hapo katikati yao.
ndiyo, Kuna uwezekano tumekusanyika kwa jina la Yesu hapa? Kuna uwezekano. Ulijuaje tumekusanyika kwa jina lake?
Mamlaka yake.
Tunasoma neno lake. Kwa hivyo si ati tumekusanyika kila mtu anaita Yesu hapa in turns, ndio? Si ndio? Lakini tumekusanyika kwa jina lake. Kwa hivyo mimi Kenya najaribu kusema in a nutshell, Kama kuna kitu ambacho watu watafanya watu wagawanyike kwao, ni vitu ambavyo ukiangalia unaona hizi vitu zinagonganisha watu tu bure tu. Ni vitu kidogo ukiangalia, because ukianza kwenda na Biblia tena inakuwa wazi yenyewe. Lakini sasa mtu anajenga hoja, sawa? Mimi sisemi uachane na hiyo hoja, ni kwa sababu sasa kuna watu ambao hawana msimamo. Unajua kufanya kazi na watu hawana msimamo ni ngumu. Unajua hivyo? Hamjasikia kisa cha sungura mjanja? Hamjasikia? Alienda kwa mlango akasema mimi nataka kuingia kwa karamu, na hiyo nilisoma zamani, ilikuwa fiction lakini imekaa kwa kichwa yangu zamani nikiwa primary. Ati mfalme amesema watu waingie kwa karamu na uhakikishe uko na rangi mo. Sungura akafika na rangi mbili, huku juu ni mweusi kama ile ng'ombe na huku chini yeye ni mweupe. Akasimamishwa kwa gate, wewe unaenda wapi? Nilimwagikiwa na rangi jana jioni, hata nikuisha inaisha. Mimi nakuanga white. Nishameza hata dawa, niruhusu niingie tu, hata utaona by the time karamu iishe itakuwa imeisha yenyewe, nishameza dawa. Wewe ndio nasema tumruhusu tu akae, ataendelea akijua jua. Mutaisha wote. Wote mutaisha. Jaribu kuruhusu mtu wako na rangi mbili hapa. Ati yako black na bado wako white. Ni wetu. Black white kama ile TV ya Great Wall ni black and white. We. Utakuja siku ingine Sabato, mzee wa kanisa unakuja Sabato unapanga viti, mbona watu hawakuji? Kila mtu alienda. Naitwa sungura mjanja. Askari wa geti wakasema hapana, fanya hivi. Si umesema umemeza dawa na hiyo rangi nyeusi inaenda ikiisha. Kaa hapa dakika kama 10 nikuone ikiisha. Nikiona ikiteremka kidogo nitakuruhusu uingie. Sungura mjanja alipatikana kwa geti. Ako na rangi ngapi? Geukia mwenzako mwambie wewe uko na rangi mbili. Muulize. Muulize kama ako na rangi mbili. Sikiliza, rangi mbili maana yake hana msimamo. Zamani nilikuwa naangalia huko kwa shule nyingine sitaitaja ya kanisa. Hey, nilishangaa sana. Ati headmaster wa SDA Church School ameleta muziki ima box speaker. Ati Parents Day imeanza kufunguliwa kidogo. Kanungo kanungo bu, bu, bu. Watoto wanaingia wanaanza kucheza. Watoto wako na rangi ngapi? Sasa kuna sababu nimetaja hiyo kisa. Kwa sababu kama kuna kitu ambacho kitafanya watu wasiende pamoja, wasitembee, munajaribu kutembea unavuruta mtu, twende, si twende, twende, unarudi na munaenda munarudi, munashindaga hivi, twende, munacheza.
Hakuna kitu mtawahi fanya. Mtu wako na rangi ngapi? Mbili. Ni kutangaza msimamo. Mimi msimamo wangu ni huu. Makao, unanisikiza eh? Nitakuita hapa kama hujui. Barikiwa sana. Sikilizeni. Kutangaza msimamo ni muhimu. Unajua kukanyaga fence ni dangerous. You are more dangerous. Heri utangaze msimamo. Mimi msimamo wangu ni huu. Haya. Ni sawa, kazi ya Mungu iendelee. Haya, sisi msimamo wetu ni huu. Mfano, wakati Mwalimu Dasha walikuja kufanya hapa mkutano na wao watumishi, mimi sijafanya hapa mkutano, walifundisha wakaweka msimamo. Maana huo msimamo ulikuwa ni msimamo wa kundi, si wao. Kuna watu wameketi chini wakasoma, wakaelewa, wakakubaliana, sisi tutakuwa tunaenda tukifungua makanisa, tunafanya church planting, na msimamo wetu ni huu. Sasa walipofanya hivyo, ndio unaona kanisa la hapa likapatikana. Na hiyo organization ni kubwa. Makanisa ambayo iko Kenya, mzee unajua wewe ulikuwa Athi River wakati huo mwingine, ni makanisa 42. Wewe ni ngapi? Saidieni. 48. Maeneo ya Meru peke yake. Meru region iko na makanisa 14, 15. Mzee, jipangeni mnaenda makambi. Na hawa wengine wako wapi? Mtumishi Makori. Hamutakaa tu hapa, tunataka mkahubirie wa Meru pia na huko, si ndio? Sisi tuko kimoja, ama mnaona aje? Si tulete wa Meru hapa watuhubirie, ama mnatakanga mnaona tu hawa? Mnaona aje? Hii inaitwa organization na ni muhimu. Ni muhimu ya kwamba tunakuwa na watu ambao wanaweza kutufundisha, watu tofauti tofauti, si ndio? Sasa eneo hilo la Meru liko na makanisa mengi kama 14, kuanzia Mekendori mpaka huko Maua mpaka Malare huko chini. Ile kazi inafanyika huko ni kubwa, maana wazee wa hayo makanisa yote walikuja pamoja, wakasema sisi tunataka kuungana kupeleka kazi ya Mungu mbele. Huko huwezi kuleta mchezo, sema ngoe, watu wanakusurround, unasema nini? Hakuna kitu hapo, hutoki. Wazee wa kanisa huko hakuna mchezo Meru. Wakisikia ngwe wanaitana, watu wanafika. Unasema nini? Wanakusikiza, watu wanajadili. Na watu hawajadili milele, wanasimamisha. Fanya hivi, hii ni msimamo yako na hii ni ya kundi. Hii kundi iko hivi na hivi na hivi na hivi. Sasa kwa sababu wewe uko na msimamo huo na wewe ni kama ni sungura mwenye rangi mbili, haya wewe chukua box speakers, unaweza kusimamisha pale, hubiri. Hubiri hiyo maneno, wale watakuamini, batiza wao, fungua kanisa hapo. Maneno inaisha. Sio, unanielewa? Unajua Paulo alisema wengine wao kuna Himeneo na Iskanda ambao nimewapatia shetani awafundishe. Kwa nini yeye hakuwafundisha? Mbona anawaachia shetani? Kwa nini? Mbona yeye hakuwafundisha milele mpaka waamini? Mbona anasema nimewaachia shetani awafundishe? Sasa mzee, kwa nini tukae vikao na watu milele? Na Paulo alisema wengine nimewaachia shetani, wewe unakaa na wao kama nani? Paulo akasema mtu aliye mzushi, nitafutie andiko Tito. Angalia Paulo. Kwa nini tusifuate maneno ya Paulo? Tutaokoa hii Kisii virahisi. Tutaiokoa, lakini tukiendelea kuentertain ati mtu wako na watu wako na rangi mbili mbili, wewe hakuna kitu hapa, hakuna. Hakuna kitu. Unaona hapa hakuna. Si mimi nitarudi, ngoja utaona. Lakini nitaona kama tutaagree. Soma hiyo, sikia Paulo.
3:10.
Sikia ukina Tito wasikie.
Tito inasema hivi, mtu aliye mzushi.
Mtu aliye mzushi. Ngoja, mzushi ni nani? Unajua mzushi? Huyo anaomba aje ati baba shuka. Mnamsikia? Baba akishuka hapo atakuwa hai huyo. Mtu amsaidie jameni. Baba shuka. Akishuka si ni mbio atatimua hapo. Wai, sikusema sai. Aya, sasa Tito. Nataka kuwa na kiuma kidogo ku break that monotony, alafu tunaendelea. Bwana asifiwe. Ai, Bwana jameni, Bwana asifiwe. Ai. Ama niendelee tu tukiona uso inakaa kama askari wa KDF.
Si wote unacheka kidogo alafu tunaendelea na mada, si ndio? Aya, sikia hiyo. Tito anasema mtu aliye mzushi. Twende.
Yani heretic.
Hey, a man that is an heretic. Heretic anasema, anasema unajua vile mi naona zaka tunafaa kupika ugali tukule sabato sisi wote. Tupike ugali zaka. Kuna watu walituita tukajadiliane kama zaka ni ya kupika ugali, nikamwambia sikuji. Nataka niingie mbinguni kama nimechoka. Niwache kuhubiri nikajadiliane kama zaka ni ya ugali. Mimi wewe. Yeye amechukua zaka ya kwanza na ya pili amecombine yote. Anasoma maandiko vibaya. Anasema zaka tununue getheri, tuchemushe na nyanya, chakula chapati tupike vizuri zaka na tuwe tunakula sabato, na wanaamini. Umejadili naye mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu bado anakuita. Sikia, soma usikie.
Inasema mtu aliyemzushi baada ya kumuonya mara ya kwanza na mara ya pili, mkatae.
Ndio. Ndio. Endeleeni kumbembeleza, anaweza kubadilisha rangi.
Mkatae.
Kwa nini sisi tunataka kubembeleza yeye abadilishe rangi? Ndio naona hapa kunaweza fanyika mkutano mbatize watu wengi. Wa, Mungu atukuzwe. Rudi hapo miezi mitatu. Rudi hapo miezi mitatu. Nani alienda wapi? Alienda kwa ile nini nyingine. Nini ilifanyika? Tulikuwa tuna discuss, tukawacha watu wakanyemelea, wakaendelea huko pamoja kwa manyumba ya watu, watu wameenda wote. Tufanyeje? Si tuweke mkutano ingine, tuchangeni. Mnaweka ingine tena wanavamia. Let us plead with them slowly, they will change. Kumbe kuchange nyinyi mnakuwa changed. Kwa hivyo the only way ya watu kuenda pamoja kwanza ni kuamua hawa watu tuko pamoja ama hatuko, kimaandiko na kimafundisho. Full stop. Mama, tuko pamoja? Poleni sana. Unajua mimi ni mgeni hapa Kisii, watu hawajanizoea. Kuna vile huwa naongea alafu tena nacheka. Unaona kama sasa nacheka. Sikiliza. Sasa tuliitana wazee kutoka Meru, makanisa ya Nairobi yale yamehubiriwa. Mimi, watumishi wote na wengine. Ni ngapi? Nairobi makanisa ngapi? Mukuru kwa Rubeni 8. Hiyo ni makanisa 8 Nairobi peke yake. Meru, Nairobi. Aya, Kisii yenu ndio hii. Aya, wapi? Lodwar. Lodwar kumehubiriwa. Aya, Western. Si wewe umekuwa Western juzi. Busia, Bungoma, huyu ameenda Bungoma tayari. Mimi ndio sijaenda huko. Na mimi tutakuwa huko. Kwingine ni wapi nikumbushe? Ukambani. Umesikia? Huyo Ukambani. Si unaona hiyo kazi inapanuka. Na kwa sababu tuliamua kukuja pamoja, sisi tukaamua tufanye kazi pamoja. Ndio unaona hii kazi inaendelea hivi. Leo ukiangalia watu ambao wako nomino, watu ambao wako makanisa mengine wanaangalia progress. Kuna rafiki yetu mmoja sitamtaja, jina lake linaanza na K. Mtu asiseme nimetaja mtu. Haya, tuendelee. Sasa wameweka mkutano huko Meru, wameitwa na nomino. Sisi bado tuko kanisani. Sisi hatujatoka kanisani. Wewe. Na wacha nikuambie kitu, wale ambao wanaachana na kweli ndio inakuanga ni mwanzo wa mwisho wao. Ni mtu alikuwa anaweka channel yake live, nakuwa na watu kama 20 ama 50. Saa hii mkutano anafanya kwa siri, akiweka live hakuna mtu anafuatilia, zero.
Mmoja wewe peke yako mwenye umeangalia.
Siku nyingine nimeingia bwana, naona ameenda 1 hour. Naona ni mtu mmoja, alafu nika screenshot nikaambia Mutisi, ala, Brother K anafanya mkutano sasa hii imeenda 1 hour na ako na watu zero wanafuatilia. Mtumishi akaniambia watu si wajinga, wanajua mahali ukweli upo. Na nikasema hata ni mtu mmoja ako hapo, sikuwa najua ni mimi ndio niko hapo. Ndio Mutisi akaniambia hata huyo mtu mmoja si ni wewe. Haya. Kumbe ni mimi nimeingia hapo, ndio ninaona, ndio YouTube ikasema one person following. Kuna watu wanafuatilia. Sasa juzi wakachukuana na ule walikuwa wanahubiri, kuna mahali walienda kuhubiri inaitwa Muringene.
Hebu tutajie watu makanisa ya Meru. Kuna mahali inaitwa Muringene. Wa sasa juzi akaenda kanisa la Muringene Sabato asubuhi, wakaenda kunyemelea waone kama watavuta watu. Alafu bahati mzuri naye mtumishi Boniface, mchungaji Boniface ambaye anafanya kazi maeneo hayo, naye alikuwa analala usiku akaota, kanisa la Muringene sijalitembelea kwa muda, wacha kesho niende. Boniface anafika kwa mlango anakutana na Brother K. Mnafanya nini hapa? Wamekaa ndani. Wamekuja kuchanganya washiriki wa Reformation warudi kanisa, wanajipanga panga. Boniface akaingia, wewe walishikwa na kigugumizi. Mtumishi akasimama akasema, mnafanya nini hapa? Asante, nyinyi mtakuwa washiriki wa kawaida. Wakafundisha. Boniface akafundisha tena, kwa nini tumetoka hiyo makanisa na haturudi, imeasi. Kuna mtu ako na swali? Ndi. Kuna mtu ako na swali? Ndi. We. Maeneo ya Meru kumehubiriwa sana, na huko kuna makanisa 14. Wazee wote wa makanisa wanaongea lugha moja. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Wote wanaongea lugha moja. Sasa mimi nilikuwa naomba hivi watumishi wa Mungu, hii organization ni kubwa, na organization hii tulipotoka katika makanisa ya nominal, lazima tungeona vile ambavyo kazi ya Mungu itaendelea mzee. Haiwezi kufanyika tu haphazardly. Lazima kuwe na mwelekeo. Lazima kuwe na church boards. Lazima kuwe na njia ya kukusanya pesa za kufanya kazi na za kusustain mambo ya kanisa, si ndio? Si lazima kuwe na mfano. Haya, chukua quotation ni moja. Wewe ngoja uone mahali ninaingia sasa. Angalia mahali ninaingia. Unajua hata kama tulitoka makanisa ya Sunday, kuna vitu wachungaji wa kanisa za Sunday hawezi kufanya. Lakini sisi shetani anataka kutushawishi sisi tufanye. Hata watu wa Sunday hawezi kufanya. Mimi nashangaaga saa zingine. Wacha nikupatie mfano. Ukisoma 5 Bio 395.5.
Lakini kwa miaka mingi sasa,
Dada White anasema kuna kipindi ambacho alirekodi kwa miaka nyingi sasa.
na kisha kumekuwa na watu ambao Wamepoteza imani katika ugawaji wa zaka.
wamefanyeje? Wamepoteza imani katika ugawaji wa Watu walikuwa katika nominal.
Zaka.
Waliona makanisa ya nominal yanatumia zaka vibaya.
Vibaya.
Dada White anasema kuna watu walipoteza matumaini na vile zaka inatumika, si ndio? Haya, soma.
Ambao wameweka zaka zao mikononi mwangu.
Na walikuwa wanatafuta nabii akiwa hai. Wewe chukua hii zaka, shika kwa mkono yako, si ndio? Unajua Mwalimu Dasha na sisi wengine wote, kila mtu alikuwa anapokea zaka, si ndio? Watumishi, ni nini tunaficha, si ndio? Isaac, si wewe, si Dasha? Mimi nimehubiri miaka nyingi, mimi kuna watu wananitumia zaka, walikuwa wananitumia zaka. Unajua vile tulifanya? Tulisema fanyeni hivi, na hiyo ndio kitu Mungu alitusaidia. Sisi hatuna ubinafsi. Hatuna ubinafsi, rafiki zangu, sikilizeni. Sikiliza kwanza, soma hiyo, maliza hiyo statement ndio niseme vile nataka nikuambie. Soma usikie.
Inasema, na kusema kwamba ikiwa sitaichukua wao wenyewe,
Twende. Na wakamwambia Dada White, kama utachukua hii zaka wewe,
wangeiweka kwa familia za wahudumu wenye uhitaji zaidi ambao wangeweza kupata. Nimechukua pesa.
Subiri. Dada White anasema alichukua hiyo pesa,
Nimetoa risiti yake, nimetoa risiti yake, nimetoa risiti yake, nimetoa risiti yake,
ati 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 nimechukua hiyo pesa,
na nimetoa risiti yake, na nimetoa risiti yake.
nimechukua hiyo pesa, Mam, wewe unapeananga zaka hapa? Umewahi pewa risiti? Haya, tunataka haya kidogo tu. Mimi sisemi ni makosa hujawahi kupewa. Najaribu kuleta kitu. Kama hatutakuwa na uwazi katika masuala ya pesa, sote tutaisha hapa. Utaona watu wanachukua na kamkunji pale. Na hii pesa tumechanga mingi. Hey! Inaanzanga na mtu mmoja. Inaendanga wapi? No. Alafu mwingine na kuna na watu wanaomino hawa, shetani ataleta tu mmoja kwa masikio yako. Hata risiti ya mpe wangu isinaliwa. Enyewe. Ndio naona leo tumekuwa accused kwa mitandao bure tu. Hii nyinyi ni kutafuta pesa. Hapana. Kila mtu anatoa zaka yake apewe.
Risiti na kuambiwa jinsi zilivyotengwa
Risiti. Unaona, na mnafaa kuambiwa hii zaka ilitumiwa kwa njia hii na hii na ni ngapi.
na ni ngapi.
Hiyo ndio inaitwa organization. Mnanielewa watu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Mnaelewa mpaka hapo? Unaona? Unajua tulipoenda huko Meru tukasema hii mambo ya kupatia mtu mmoja pesa kwa kanisa hii tuache. Hapa mtapigana mangumi. Muko na receipts, mnapewa receipts za pesa zenu? Hapana. Oh, ndio mkulane mangumi. Alafu mmesema hiyo kanisa ni Mwalimu Ndasha, mshapigana mangumi, Ndasha aitwe na OCS ati mumekula pesa zenu zimeliwa. Wewe wacha tutangulize, tuwasaidie watu waweke utaratibu.
Utaratibu.
Wacha kuwe na karani wa kanisa, na huyo karani apatie kila mtu nini? Receipt. We, kupewa receipt ni dhambi? Si dhambi. Na hiyo ndio kitu shetani anapinga huko, na kuna watu tayari wameona sense. We cannot move forward as a team kama hakuna kitu kinaitwa accountability. Haiwezekani. No, never, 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 never. Haiwezi. Wacha yule ambaye anaitwa karani atoe risiti za watu, maana hiyo ni roho ya unabii. Nikusomee ingine, soma hii ingine, soma hiyo ingine iko hapo chini, receipt. Kwa hivyo hatuko, we are not outside, hatuko nje ya mpango. Hata wale wanaitwa nominal wanapeana receipt mpaka leo. Wanapeana ama hawapeani? Ni dhambi? Si dhambi. Wanataka kuwe na uwazi, transparency, ingawaje wengine bado wanaiba. Sasa sisi ni wana matengenezo, hatuwezi kutoka katika mfumo wa kupea watu receipts. Kama tunataka tuwe kitu kimoja, mutachanga hapa pesa na zitapotea, utalaumu nani? Alafu nitakuonyesha kitu. Leo tunanunua vyombo, si imenunuliwa? Bwana Yesu asifiwe. Si unijibu tu, Bwana Yesu asifiwe. Ile speaker ni ya nani mfano? Na iko na sauti nzuri. Unajua leo sauti yangu ijaenda. Ninakuuliza mshiriki wa kanisa hili mama, ile speaker ni ya nani?
Sijui, sijakuja kitambo nijue.
Asante. Nani amekuwa hapa zamani kama wewe? Umekuwa hapa zamani? Wewe. Wewe umekuwa hapa zamani. Ile speaker ni ya nani?
Ya kanisa.
Utajuaje ni ya kanisa? Toa evidence ni ya kanisa. Na uniambie ni kanisa gani?
Hapo sina evidence.
Saa hii mkilimana hapa mangumi chifu awafukuze, nani ataenda nazo?
Ni kiongozi.
Si mnaona tuko mbali bado? Tuko mbali. Those are the things I'm talking about. Hakuna vile tunaweza nunua vyombo tuandike, mtapea nani? Si kesho mtu atapeana shamba hapa, watumishi, nataka mjenge sanitarium. Mtapatia nani hiyo shamba? Mtaandika kwa jina ya nani?
Hapa sasa.
Jina ya kanisa gani? Iko wapi kwa serikali? Serikali inasema mkifanya transfer ya property, hiyo jina ijulikane kwa serikali. Haya ni gani hiyo?
Wana matengenezo.
Iko kwa serikali, twende saa hii tu search, iko. Si kama tunaelewana watu wa Mungu.
Ama mhuduma abadilishe imani.
Hata kama tulitoka nominal, kuna vitu tusiachane nazo for the sake of order. Watu watagongana hapa. Sikiliza, wazee wamekubaliana hayo mambo. Sikilizeni watu wa Mungu. Lazima tuzibe mwanya ambazo shetani atatugonga. Kesho wanadamu wanabadilika, si ndio? Mtachanga 100,000 za hii. Kesho mshanunua maspika ziko kwa nyumba ya nani? Kesho ameenda nazo kwingine na amehama. Mtaenda wapi? Ni nani ataenda kuripoti? Tulinunua kama kanisa. Polisi atakuuliza kanisa gani? Ni ya wana matengenezo. Ni gani? Leta. Nini? Nini? Alafu mtakaa chini mseme, ama tuachane na mambo mengi, tuachane na hizo vitu, tuache tu aende nazo, maana ni kesi kubwa, hatujui. Hata tunaulizwa vitu watu, polisi anatuuliza hata vitu, tunaweza hata shikwa, tuache. Tuachie Mungu. Tutaki mambo. Sikiliza. Kama watu wa hapa Kisii, msikubali kuchangisha pesa na muweke kwa jina ya mtu. Mfano, stakabadhi ambalo tulipewa, mtumishi, tumetembea na wewe sana. Tumeenda na Mwalimu Ndasha mpaka KICC 24th floor huko juu.
Miezi 6 Mungu akatusaidia tukapata stakabadhi. Tukaenda kwa banki, si ndio? Si tulikuwa na nyinyi Makao, si tuko na wewe? Si ndio?
Kabisa.
Tuliambiwa hivi, hii makanisa yote wakikubali, na kuna wazee wa makanisa wamekubali, tutoe akaunti zetu kwa majina ya watu. Ushaituma akaunti kwa kama hii yetu ya zaka, unatuma akaunti inakuja Makao Kilifo and Onyango. Nini? Tunasema yama watu wanakulanga pesa zetu. Sasa hata nominos ziko hapa. Kwani wanafunguanga akaunti za kanisa, shirika na majina ya watu hawa? Si wanafungua na jina ya kanisa? Kwa nini tusikubali tukue orderly? Hata tuzuie maadui kutuongea. Situkubali tuwe na jina, tuchague watu hapa wawili watatu waende signatories, na tutumie jina rasmi. Pesa ikiingia inatoa jina ya kanisa Kisii, full stop. Naelewana mzee? Mimi najaribu kuleta tu mipangilio, kwa maana organization ni kubwa. Hii organization ilianzishwa na Mungu na watu ambao hatukujua tunaelekea wapi, na hatutaiachilia saa hii. Tunataka tulete watu on board, tuende
Pamoja.
pamoja. Tusichekelewe na watu wa dunia. Yesu anasema wana wa ulimwengu huu wako na hekima katika mambo yao kuliko wana wa ufalme wa Mungu. Si wako na hekima? Watu wa dunia wanajipanga. Mimi naonanga wakienda kushangilia Gor Mahia na AFC Leopards, wamejipanga. Matatu, huyu ni treasurer, amechukua pesa, uniform, kila kitu, magari. Haya, kuja kwa watu wa kanisa. Nataka kuchangia vyombo. Toa pesa, hakuna, toa, hakuna. Fungu. Watu wa mpira wamechanga, imeenda excess. Watu wa kanisa hawacha. Katika organization hii tutaitana mkutano wa watumishi, maana tuko wengi. Hao wazee wako na hekima sana. Yule mzee ako pale. Wangapi wanakubaliana na mimi? Elder Nyamoya ako na hekima nyingi. Wangapi wanakubaliana na mimi? Mnakubali? Basi hawa ndio wazee tunahitaji katika movement. Kuna mfalme mmoja katika Biblia alikataa kusikia council ya wazee, akaenda kusikia council ya vijana. Kiliumana, mnamjua? Mmemjua kwa Biblia? Kwa hivyo hawa lazima tuwasikize. Na ndio naona kikao cha wazee inatakikana wazee wote wanakuja, they counsel together. Hakuna mtu anatawala. Hii movement si yangu, si ya Mwalimu Dasha, si ya Makao, ni ya watu wa Mungu. Kama sasa tunataka tuweke shule. Mimi mwenyewe nimeshapata curriculum ya True Education. Nimekuwa kilumbana na Mbajo kwenye mitandao, alikuwa anadhania sitapata, nimepata. Sasa next week tunaenda kwa Kenya Institute of Curriculum Development. Kwa nini? We want to set up a True Education physical school ya kwanza Kenya hii. Kenya hii. Nataka watu watatuunga mkono. Tunataka kuonyesha shetani tunaweza. Tunaweza. We are rich. Shetani anajua wana matengenezo wote. Next week niko huko. Nachukua na watu watatu, mimi pamoja na mzee wa Mwiki, anaitwa nani huyu mzee wetu?
Gordon.
Gordon. Tutaenda na wengine. Tuvae suti na tai. Curriculum. Maana walinitisha 250,000 na curriculum nimepata. Sasa nitawarudishia, ndio hii. Wanataka kuidhinisha. Ya pili watupatie barua, ya tatu waidhinisha shule, ya nne tujenge, tuweke watoto na walimu, somesha, na tunawapatia vyeti kama kanisa la wana matengenezo. Shida yetu iko wapi? Mbona tuko wengi na hatuoni? Tuko wengi. Kama Kenya wana matengenezo zaidi ya 4,000, fungua calculator, 4,000 more than. Mwana matengenezo kila mmoja akileta 1,000 moja, hiyo ni pesa ngapi? Hiyo ni milioni 4. Tunaweka kando. Next month tena walete milioni 4. Tunataka miezi 4 peke yake. Tuko na pesa nyingi, tutafanya kitu kim. Shetani anajua ya kwamba tukikuja pamoja tunaweza kummaliza. Lakini shetani huyo huyo anajua ya kwamba watu wakikaa kivyao, hii ni kikundi yetu, wacha tukae peke yetu, na ni watu watano. Haya, jengeni hospitali. Hiyo hatuwezi. Haya, unganeni na wengine, hatutaki. Nini kinawatenga na wale wengine? Sisi ni wa movement tofauti. Hiyo ndio vitu shetani anataka. Tusiruhusu. Tusiruhusu shetani akaleta integration. Ndio niliona Paulo anasema jihadharini ama jitengeni na watu wanao.
That cause divisions. Si ndio? Mzee, shule inaenda kujengwa. Sasa organization hii ilikaa meeting ya kwanza, mzee Nyamwea alikuwa. Si kama ulikuwa ama ni ile ya last year. Kuna kikao kiliketi na tarehe 29. Tarehe 29 June. June, si ni June. Sote tutakuwa pale kwa Ruben Secondary School. Kwa hivyo nimewatangazia mapema. Niliona haijatangazwa. Sijui kama ilitangazwa hapa. Inaenda kwa Ruben Secondary School. Tumeita wazee wote wa makanisa yote ya wana matengenezo, wale tuko pamoja kwenye platform hii. Huwa tuna discuss mara mbili kwa mwaka. Watu wanatoka Mombasa, watu wanatoka Kajiado, watu wanatoka Lodwar, watu wanatoka Western, tunakutana pamoja. Sunday watu wanakaa baraza hiyo. Mnaona aje tufanye nini? Si ati ni mimi ninaamua. Unajua kuna watu wanatu accuse bure. Watu wanasema mambo mengi ya uongo ya bure. I don't formulate any policies for God's people. It is God's people to formulate those policies which they need. It is not us. It is not Elder Nyamwea. Kwa hivyo mtu akikuambia ya kwamba kuna watu wanataka kutawala, watu wa Nairobi wanakuja kututawala, waachana na hizo vitu. Wacha huyo anafanya nini? Disintegration. Sikia mtu anasema, hii unajua hii ni Kisii, watu wa Nairobi wasiku nini? Nini mbaya? What's wrong? What's wrong? Watu wa Nairobi tena wametoka wapi? Wanakuja kututawala. Unajua kuna vitu nasikianga Riggy G akisema huko kwa siasa, nasikia watu wanaongea hapa. Unajua sisi ni watu ya mlima. Sasa mtu mwingine anasema unajua sisi ni watu wa Kisii, sisi ndio tutajitawala wenyewe, ndio hatutaki watu ya Nairobi. Nini? What is the problem? Hii ni mambo ya Mungu. We are looking at the future of our children. Kama hawa Dada White anasema hawa watoto wasiende shule za public. Si mnawaona hawa? Si Dada White amesema wasiende. Inafaa tuwatengenezee shule, tukuje pamoja, tuweke vichwa pamoja kwa haraka. Tuweke shule, tuweke sanitarium, uone tutavutia watu, hata watu wa makanisa ya Jumapili. And that is the easiest way to preach. The easiest. Hawa na tumepata curriculum tayari tunayo. Mzee nakwambia niko nayo kwa mikono. Soma hiyo quotation nyingine ya receipt.
Inasema hivi, Gospel Worker 141.2.
Soma. Gospel Workers Twende.
Inasema Mhudumu anayepokea fedha,
nini? Mhudumu wa injili anayepokea fedha
kwa ajili ya hazina ya Bwana,
kwa sababu ya tithe. Twende.
Anapaswa kumpa mtoaji risiti.
Rudia hapo.
Anapaswa kumpa mtoaji risiti.
Rudia hapo.
Anapaswa kumpa mtoaji risiti.
Rudia hapo.
Anapaswa kumpa mtoaji risiti.
Hapo nasikia watu wanasema sasa, unajua hii ni kama tunarudi nomino. Nini? Nini? Tulia. Relax. Hakuna mtu anarudi nomino. Dada White ameandika hizo vitu with a purpose. Hataki watu wagongane. Pesa ni shetani. Mtagongana. Are you getting the point, mzee? Si nimetoa nukuu hizo ni mbili, ziko nyingi. So unless tukubaliane sote kama wazee hapa Kisii, tukae chini. Watu wetu pesa ni hizi. Hii ndiyo zaka ya hii sabato, hiyo sabato ingine hii ndiyo zaka. Mkubaliane kupatia hawa watu risiti hawa. Hawa ndio watakuja kuwagonga. Mimi nakwambia ukweli, hawa mnaona wako. Hata mtupatiangi risiti. Hawa watu wanabadilika. So that system is there, set by God purposefully. Iko na maana. Hatufai kuiondokea for the sake of gospel order. Give the people receipts. Wapatie. Otundo, simama. Huyu anaitwa Otundo, ndiye anashughulikia mambo ya publishing. Huyu. Nimesikia fununu, unajua ni vizuri niseme, mimi sitakangi kwenda na maneno. I am a clean person, eh? Mimi nakuwaga safi. Au ananijua huyu mtumishi. Ati mimi naendanga haraka. Niko hivyo. Unajua hata Petro alikuwa anaenda haraka na kanyagishwa breki. Hivyo tuko hivyo tu. That is my nature. Mimi as a preacher, mimi natakanga mambo inaenda haraka. We make a decision, we move, eh? Hivyo. Mimi huwa sikui kwa vitu zinaenda pole pole. Mnaweza nisaidia na makao na wengine huyu anaweza nisaidia. Huyu mtumishi anaitwa Francis Otundo. Katika kikao kilichofanyika mwaka wa 2000 20? Si ni miaka miwili sasa? 2022. Baraza kuu la wazee wa kanisa la wana matengenezo Kenya mzima, wale ambao wanaamini ujumbe tunaotoa sisi, mimi, Mwalimu Ndasha, Mutisia na wengine, hiyo makanisa yote tuliyofungua 40 na ngapi?
8.
Na 8 walikutana wazee. Sisemi wana matengenezo wengi walikuja, si wote, wale tunakubaliana. Tulikaa chini tukateua nini departments za kutusaidia. Mfano, tuko na publishing. Publishing ni kubwa. Publishing. Na huyu jamaa amefanya kazi kubwa huyu. Ndio wazee walimchagua miaka miwili iliyopita. Anaitwa Utundo. Anasaidia sana katika mambo mengi, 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 mengi. Sasa kuna vitu ametengeneza nyingi. Nilikuwa nasema kuhusu nini? Receipts. Huyu ametengeneza receipts. Saa hii vile tunaongea, makanisa yote, wazee wote walikaa kikao cha mitandao, wakasema kila kanisa ipatiwe receipt books, na wakakubaliana wote. We, ulikuwa kwa hiyo mkutano, si ndio? Ni mtumishi Frank ndiye alisema ama wazee walikubaliana kwa sababu wazee walikuwa huko kutoka Meru, kutoka nini inaitwa nini?
Walikuwa wazee peke yao.
Kaa chini, kutoka Lodwar, wazee wa Nairobi, Western, wazee wote waliongea wakaafikiana. Tunataka tuwe tunaandikia watu wetu risiti, full stop, na wakapitisha. Kwa nini? Kwa maana Mwalimu Ndasha siku zote yako kwa mitandao. Mliona wana, na hiyo ni mimi nilimaliza, hiyo ni mimi niliamua iishi. Sasa maadui atatucheka. Oh, wameenda kuhubiri hata hawana pesa, kila saa kwa mitandao. Woi, mguu ya gari hata ishalipuka, woi nichangie nini? Nini hizi? Mzee. Kidogo unasikia watu wanahubiri sijui wapi, mabox speaker ai bana. Si tuwe na pesa ya kufanya vitu zetu bila kuonyesha watu kwa dunia tuko na mashida, si ndio? Sasa wazee wakasema hii mashida ya wahubiri imekuwa mingi. Huko Meru kuna vijana wengi wanahubiri, hakuna nini, hakuna nini, wacha tukue na system ya kukusanya pesa. Wazee wakakubali. Wow. Wakasema ya kwanza, tafuta ile quotation ya wazee wahakikishe washiriki wametoa zaka, tafuta. Wewe unacheza na wazee. Mimi hata siongei, wazee wanakufundisha. Wazee wa makanisa, elders, wale wamesoma na wanaelewa. Sikiliza hiyo mfano. Angalia kazi moja ya wazee ambayo ilitambulika. Kazi ndio kusikuwe na gaps katika ministry na katika movement. Saa hii tuko na watendakazi wangapi mtumishi Kenya mzima? Wale wanatumia zaka. Maana tuliamua tukuje pamoja. Mimi sitaki kupewa zaka kwa kichaka na Ndasha akoko kwa kichaka. Mimi nilimwambia Mwalimu Ndasha, sikiliza Mwalimu Ndasha, mimi watu wote wananipatia zaka, nimefunga. Tunataka kufungua akaunti moja. Uko tayari? Tukapiga, tukaomba, tumekubaliana. Mutisi akuja, Deme kuja. Tunataka tuwe na mahali pamoja. Na Mungu alitusaidia. Mungu alitusaidia mtumishi, na tukaleta watendakazi wengine. Saa hii watendakazi wale wanatumia zaka. Mzee, tuanze. Si ni wengi, si ni 12, 12. Sasa ukiangalia watendakazi 12, wale ni wale wazee wa makanisa hayo waliwaidhinisha. Wakasema sisi tunataka huyu kwa maana ni mhubiri. Pia yeye kama wazee wa kanisa fulani tunampendekeza. Alafu kuna kaa baraza, anasemekana huyu na anapatiwa mpaka ID. Kama vile ambavyo pioneers walifanya. Si walipeana ID, si walikaa baraza wakapeana barua. Hawa ni wahubiri wetu. Hatuwezi kuondokea hayo. Kwa hivyo wakakubaliana. Kwa hivyo hata hapa Kisii, msione ati watu wa Nairobi wanakuja kutawala. Hiyo vitu hakuna. Hakuna vitu kama hiyo. Iko hivi, watu wa Kisii wakae chini. Tuseme nani? Nani wahubiri hapa? Si mko? Si tuko hapa? Wako wapi? Inua mkono wale wahubiri. Osman, inua mkono. Si wewe ni mhubiri? Mwingine ni nani? Wako wapi? Hamjijui? Wahubiri ni nani hapa? Wale wanahubiri. Si wako. Si hata ile Nyamoya, si wewe ni mhubiri? Mimi nakuona kwa mitandao sana. Si ndio? Mnaweza kaa baraza, mseme sisi kama watu wa Kisii tungependa Elda Nyamweya pamoja na Osman, wapendekezwe wakuwe full time ministers na watumike. Wawe wanaenda mikutano Meru, kama sasa tunapanga mkutano wa Lodwar, si waende? Kama wangekuwa full time, si ndio? Si wanaenda? Si ndio? Na wengine wanakuja hapa, si ndio? Mnaona aje? Wangapi wanakubaliana na mimi? Mnakubaliana na kitu ambacho ninasema? Wengine bado wako, ni kawaida, usijali. Mwingine kubaliane ama niwache? Mwingine anainua mkono kwa koti. Kubaliane ama ni kawaida, usijali, ndio sasa ndio naleta hiyo information. Soma ile ya wazee wa kanisa.
ACS 106
Counsels on Stewardship, page 106, Paragraph 1.
.1. Inasema hivi: Acha kanisa liteue wachungaji au wazee.
Soma. Rudia tena.
Acha kanisa liteue wachungaji au wazee.
Kanyaga breki. Kuna wachungaji na wazee. Twende.
Inasema hivi, ambao wamejitoa kwa Bwana Yesu
Na hawa wachungaji na wazee wajitoe vikamilifu kwa Bwana Yesu.
na waache wanaume hao,
Na hawa wanaume waliochaguliwa waachwe.
wanaume hawa waone kwamba maafisa wamechaguliwa
Hawa wazee na wachungaji waone ya kwamba maafisa wa kanisa wamechaguliwa,
ambao watahudhuria kwa uaminifu kazi ya kukusanya zaka.
Ati watafanya nini?
Inasema hivi, watahudhuria kwa uaminifu kazi ya kukusanya zaka.
Ambao
Ikiwa wachungaji wanaonyesha kwamba
Ikiwa wachungaji wanaonyesha ya kwamba
hawafai kwa ajili ya malipo yao.
Hiyo kitu ungesoma kwa English, mimi sitakangi hizo vitu. Soma kwa English.
Inasema hivi, if the pastors show that, inasema hivi, let the church appoint pastors and or elders
Sikia. Anza juu. Twende. Let the church appoint pastors or elders
who are devoted to the Lord Jesus, and let these men see the officers are chosen who will attend faithfully to the work of gathering in the tithe.
Ndio. They will attend faithfully to the work of
Gathering in the tithe.
gathering in the tithe. Kwa hivyo kazi ya kwanza ya wazee wa kanisa, kando ya kitu kingine yoyote, ni kuhakikisha nini? Zaka yote imekusanywa na washiriki. Ni mambo ya nomino. Hapo hakuna mambo ya nomino. Umesikia nomino ikitajwa hapo? Endelea usikie.
Inasema hivi, if the pastors show that they are not fitted for the charge,
Twende. Kama hawa wazee na wachungaji wameonyesha ya kwamba hawafai kwa hiyo kazi,
if they fail to set before the church the importance of returning to the God his own,
kama wamekosa kuweka mbele za kanisa na washiriki umuhimu wa kurejesha zaka,
if they do not see it that the officers under them are faithful,
kama hawataona ya kwamba maafisa walio chini yao ni waaminifu,
and that the tithe is brought in,
na ya kwamba zaka yote imeletwa,
they are in peril.
wako kwa hatari hao wazee wa kanisa na wachungaji.
They are neglecting a matter which involves a blessing or a curse to the church.
Tulia.
Naendelea bado.
Ngoja. Umeshika hiyo? Hizo ni vitu za kutetemeka. Useme mimi ni mzee wa hiyo kanisa. Aya, zaka iko wapi? Hata sijui. Wewe hujui? Oh, hujui? Mimi ndio mzee wa hiyo kanisa. Aya, zaka ni ngapi ya la Sabat? Ai, ilitoka tu 50. Umejaribu kufuatilia. Unajua watu wengine wanaona hii kitu ni mchezo. Mzee wa kanisa ako na kazi ya kuhakikisha amefundisha kanisa lirejeshe zaka na watu wapewe.
Zaka.
Watu wapewe.
City.
Ni mtumishi Frank amesema. Ni nani?
Ni roho ya unabii.
Asante, na usiachilie huyo ukweli. Sasa tuelewa nini? Kitu ambacho kitaua movement za wana matengenezo ni zaka. Ati nimesema ni nini? Hamsemi bado mpaka saa hii. Nimesema ni nini? Unaona hii tunaita zaka hii. Hii. Hiyo ndio kitu ya kwanza tulikaa chini kama wahubiri tukaamua hii zaka ifanye 1 2 3 na iende hapa. Na wazee wote wakakubaliana. Tukasema hapana, sasa hiyo zaka juu sasa iko mahali pa we, kwani zaka ni ya kununua PA system? Zaka ni ya kununua hii. Zaka inanunua PA. Inanunua hii mabox speaker.
Ama inalipa nyumba ya kufanyia ibada kama hii. Zaka imetolewa. Tulipe nayo hii nyumba, si ndio? Dada White anasema it is a serious matter that involves a blessing or a curse to the church.
Or to the church.
Hebu sikia hiyo.
Inasema they should be relieved of their responsibility
Inasemaje? Bas, waondolewe, si wazee wa kanisa.
and other men should be tested and tried.
Ngoja wewe nikuonyeshe kitu. Sasa hapa Kisii tuko na makanisa mangapi tunasema? Mimi ndio nimekuja leo mara ya kwanza, ni ngapi? Manne.
Manne.
Manne. Si ndio mkutano wa mwisho mlifanya Ogembo? Pale mlikuwa mnang'ang'ana pale kwa vumbi. Ni vumbi ama nini nilikuwa nakuona ukipiga hapo? Ujumbe hapo eh? Moshi. Moshi nilikuwa naona ukitoka hapo ukienda kulala bwana umepigwa na moshi ya mutura. Mutura inapigwa hapo kando, umepiga ujumbe malaika watatu. Ai! Kifika ni kukohoa, unakohoa kwa sababu ya unstable. Katika Biblia among the sons of Jacob kuna mmoja Jacob alisema unstable as water eh? Unagonga hivi karai unarudi na nyuma tena unagonga karai hivyo, unstable. Unaona? Sasa hilo swala la Riana bado tunaendelea kujadili, tuone kama tutafanikiwa. Ikifika mahali ambapo tutafanikiwa itakuwa ni Mungu ameamua, si ndio? Si sisi. Tuko pamoja? Lakini haya makanisa haya mengine, can't we have order? Na hayo makanisa yawe na wazee na yawe na treasurers. Sisemi hayana. Sisemi hayana. Na pesa ambazo zinakusanywa kwa haya makanisa, kama tutakubaliana sisi, utaratibu ni huu. Sadaka zote zinazo, na mtoe sadaka. Mzee wewe utakuja kuongelea sadaka. Sadaka zinasaidia. Unajua kazi ya Mungu iko na gharama nyingi, si ndio? Mwingine alisema ukidhania elimu iko na gharama, jaribu ujinga, si ndio? Kuna mtu alisema, watu wakacheka. Na ni ukweli. Ukidhania mambo ya Mungu iko na gharama, siuende kwa shetani. Hata Freemason hawana pesa. Mliona wamefungiwa nyumba. Hata huko utachanga. Si walifungiwa juzi na City Council. Watu wanashangaa shetani amekosa pesa. Hata Freemason wako na harambee. Shida hii imeingia sasa. Hata sasa hii ni shida, hii haieleweki. Kwa hivyo ukidhania mambo ya Mungu iko na gharama, hata shetani anaweka harambee ya 19 million yake ni nyingi. Kwa hivyo wapendwa, sitaki kuongea sana. Nataka pia nifungue nyinyi muongee baada ya makao kuzungumza. Sikilizeni. Organization iliyowekwa iko hivi. Wazee walikaa pamoja wakasema hivi, tuwe na department ya watoto na tunataka watoto wetu wafundishwe, tuwe na shule ya kwanza ya Biblia ya wiki mzima, na hiyo itakuwa Disemba. Si mnaona mambo ni mengi. Watoto wetu wakuja wasomeshwe pamoja. Tunaita the School of the Prophets wiki mzima. Na kuna wale wanasimamia hiyo department, sio mimi, kuna wale waliteuliwa na wazee. Iko. Na tukue na reading materials za hawa watoto, maana zipo. We umetengeneza ngapi? Reading materials ni nyingi. Si zimejaa, huyo ndiye na print reading materials za watoto. Hii kanisa ya daraja mbili, si mko na walimu wa watoto? Niko nashika kama moyo wangu bado iko. We, mko na walimu wa watoto hapa?
Naonanga wako wanao.
Unaonanga? We, mnakuwa na teacher?
Yes.
Anaitwa? Bwana Yesu asifiwe. So kuna makanisa yote yawe na order na kuwe na children teacher and a children department. Si mnakubaliana? Hayo mambo hata kama tulitoka nomino, tusiwache, tunaongezeka, tunakuwa wengi. Hao watoto wanakuwa wengi. They need some direction at least, si ndio? Kwa hivyo kanisa inakaa, baraza inakaa. Hii kanisa ya hapa ni wapi? Daraja mbili. Tunachagua kiongozi wa watoto, tunajua ni huyu. Hivyo hao watoto wanakuwa na direction. Kukiitwano mkutano ya walimu wa watoto, huyo kiongozi wa hapa anajitokeza. Na yeye pia anakuja kusema vile kuko. Si wazee tu. Maana kuna viongozi ambao ni wa department hiyo. Haya, idara nyingine ni hii. Mzee, kabla sijakualika. Idara nyingine ambayo ilikaliwa chini ilikuwa ni gani?
Finance Committee. Bwana Yesu asifiwe. Finance Committee iko na wazee wa makanisa kutoka Mombasa, Nairobi na kwingine. Wako kwa hiyo kamati ya finance. Na kazi ya finance committee ni hii. Zaka ambayo inakusanywa Kenya mzima, hiyo kamati inajua ni hii. Tuko pamoja? Na hiyo kamati inaelewa watendakazi ni hawa. Na kwa sababu watendakazi ni hawa, unajua juzi tulikuwa kwa mkutano mwingine na mzee, watu walishangaa sana. Ati zaka inaingia kwa hiyo account, ati ilikuwa 100,100 na ngapi? Nyinyi mnacheza. Ilikuwa 100,100 na kitu. Tukachukua, tukaambia wazee wote chukueni calculator, chukua kila mtu. 120,000 divide by ilikuwa 120. Ilikuwa around 1
129.
129. Ilikuwa 129. Sikumbuki. Divide by 12. Sio divide haraka. Ni ngapi? Niambie tu. 10,700. Sasa niambie. Ndio unaona Mwalimu Dasha anashindaga kwa TV. Unajua ni kai. 10,000 atalipa nyumba. Ni watoto watasoma. Mnaonaje? Na unajua tuko wana matengenezo 4,000. Na sasa tuko na watendakazi 12. Na kila mmoja anapata 10,700. Mnaona tunaenda wapi? Kazi ya Mungu iendelee. Ndio unaona kazi nyingi Ndasha anafanya ni ya kujitolea. Saa hii ukiambia hawa vijana twendeni tuhubiri. Kuna quotation nimekutumia, vijana wanaenda kuhubiri wanataka walipwe immediately. Somea wao. Mutakufa moyo. Soma hapo kwanza. Soma hiyo. Wasomee hiyo nilikutumia asubuhi. Wanataka kwenda kwa uwanja na wanataka kulipwa saa hiyo. Ati sisi tunataka kulipwa saa hii. Tumejitolea, tumeingia kwa kazi. Unajua Mwalimu Dasha amehubiri kutoka 206. Mimi nimehubiri kutoka 205. Na nilifanya full time ministry for 10 good years. Mwanzo maisha ikakuwa ngumu. Juzi tulikuwa naulizana maswali mengine, sijui kama niyaingie ama niwaache. Wacha nipite pite kando kwa sababu ya kihekima. Unajua nyinyi mko na hekima nyingi. Huyu na huyu. Sasa inabidi Mwalimu Dasha ninamuuliza siku nyingine 2 years ago, namuuliza mtumishi uko wapi twende mkutano? Ai kumefilisika. 10,000 hata haijatosha kunilipia nyumba. Inabidi niende ninunue manguo Gikomba bales. Pesa nimeweka akiba. Ninachukua gari yangu ya Nissan. Nawaambia ukweli, mimi siwafichi. Amechukua Nissan yake. Ametoa hizo kabla aweke kitanda, ametoa. Amejaza manguo. Ameenda amemwaga pale. Kunaitwa aje? Maema hiyo na huko kwingine anauza. Hiyo pesa anatoka pale, alipe nyumba, watoto wasome nini, ndio arudi kwa uwanja. Kwa nini? Zaka ile anapata ni 10,700. Niko karibu kukualika. Tukasema hapana, hao wazee wa makanisa kama tutakubaliana tufanye kazi pamoja, hakikisheni zaka inaingia. Si tuko na finance committee, si iko? Si kila kanisa itasomewa vile inatoa zaka. Hakuna kitu ya kuficha. Kila mtu anasomewa. Hii ndiyo zaka imetoka Daraja. Hii ndiyo zaka imetoka Suneka. Hii na watu wametoa hivi, mnaonaje? Na hii ndiyo zaka imetoka Kenya mzima. Kila baada ya miezi ngapi? Tusomea watu wa Daraja zaka na wasomee Kenya mzima imetoka hivi. Kwani ni nini nafichwa jameni? Mambo ya pesa haifichwi. Takuwa kama Anania na Safira, bure tu tutagongana. Kwa hivyo inawekwa wazi, si ndio mtumishi Makao? Tumekuja hapa kusema wazi, iko hivi na hivi. That is the organization. Hivyo ndio tunafanya kazi. Tuko na children department, tuko na finance committee, si ndio? Kamati nyingine ni gani mzee? Nisaidie kwa haraka haraka. Tuko na education. Education ndio ina deal na hii mambo ya true education na mambo ya school work. Tunaendelea kuweka mikakati ambayo in the next 1 month or so, Mwalimu Ndasha aliitwa Tanzania, mnakumbuka? Kuna mtu alipeana shule, na hapa Kenya kuna watu baadhi washasema sisi nataka muweke shule hapa, nataka muweke shule hapa. Swali kwenu. Nyinyi mnaona hiyo mashule tunajenga na nini? Gani ndio rahisi? Wana matengenezo 4,000, kila mtu atoe 1,000. Sio ni cheap? After 2 months toa 1,000. After 2 months toa 1,000. Unajua ni milioni ngapi? Na imewekwa foundation, tumepandisha shule, imeisha. Nini? Hiyo ndio kitu shetani anaogopa saa hii, ndiye anaogopa. Hata saa hivi ile ninaongea hapa Daraja, mtuombee tufike Nairobi vizuri. Mimi sijui. Hii vitu ninasema hapa. Shetani ametishika ile hajawahi kujua. Saa hii anatetemeka. Kaka kai.
Wale walikuwa waende ile movement ingine wameanza kuchange akili, wanataka kukuja pamoja, tufanyeje? Kwa hivyo mtuombee sana tufike salama. Mtuombee. Nilipoona Mwalimu Ndasha ameingia kwa mti na Nissan, nikajua hapa ni vita. Tuliamua kukuja pamoja, kuleta watu pamoja. Shetani anajua hiyo strategy. That is the only strategy that will succeed. There is no any other strategy. Kama ni medical missionaries, maana saa hii tuko na health department na ni kubwa. Medical missionary wote wakae pamoja. Tuambieni, hii kansa tunatibu na nini? Si ati huyu anatuletea makaa, mwingine moringa, sijui nini. Ongeeni lugha moja, tusaidie. Tusaidieni. Kaeni wote pamoja, muweke masemina, mnakaa pamoja. Na kuna yule anasimamia department ya health. Hatutaki mama kesho. Hizo vitu zinafanyika, unaona huyu mama amekuwa na complications. Ati alikuwa anajaribu madawa, nani alikupatia? Medical mission. Nani huyo? Ni wetu. We need clarity in everything. Are we together? Tuko pamoja? Ndio sababu ya organization. Tukiweka makambi, tunajua huyu ni daktari na huyu ameitwa na huyu daktari wetu. Kwa hivyo huyu ndiye anajua hawa. Kwa hivyo kama ni kufundisha, kama ni Obadia, ajuane na wale wengine. Wale ambao wako Nairobi, wale ambao wako Lodwar, wote wanakaa kikao wanazungumza. Unajua mimi nimekuwa na mambo mengi sana. Ilifika mahali ambapo medical missionary haieleweki. Huyu anasema tumia makaa, huyu anasema moringa. Nini? Tutumie nini? Na ni ugonjwa hiyo hiyo moja, mzee Makao. Huyu anasema tumia jivu, tumia makaa, moringa, magoti, nini? Sasa tutatumia gani? Watu wamechanganyikiwa. Sasa wacha wote wakuje pamoja. Sisi tunawajua nyinyi watano, kiongozi wenu ni huyu. Mkishaelewana, someni. Tunataka kufaidika. Kama huyu anaweka, si wewe unaweka semina kesho. Unajua kuna medical missionary mwingine atakuja akuja na mambo mengine tofauti na ile ulisema. Unajua hivyo? Ndio, hii vitu ni iko hivyo. Sasa tunataka watu wetu wapewe mwelekeo mzuri. Sawa? Someni wote pamoja, material yenye uko nayo patia Collins Muchui. Wewe unajua Collins. Collins wameweka sanitarium kule Machakos, hata hapa Kisii situweke ingine. Bwana asifiwe. Ni nini kitatushinda tukiwa pamoja? Si tunaweka. Alafu anafanya exchange, huyu anaenda huko, pengine Collins anakuja, inakuwa ni kitu mzuri. Shetani anashangaa. Tunafanya kitu, tunafanya pamoja. Mzee, niko karibu kumaliza. Siondoke. Kwa hivyo kuna health department. Kuna department inaitwa Evangelism Committee. Hiyo ni ya mahubiri peke yake. Saa hii Kenya mzima mahubiri yote inaendelea, ni mimi ninapanga. Maana hiyo docket ni yangu. Barua zote ni mimi naandika za OCS, kama ni Bungoma, Kitui, zote ni mimi naandika na signature yangu, maana tulikubaliana hivyo. Wacha OCS ajue hii ni movement, huyu ni mchungaji in charge ya evangelism. Si kila mtu anaandika kabarua ati unajua sasa tunataka kwenda mkutano. We have one letterhead for every formal letter tunapeana nje. Wangapi wanakubaliana na mimi mpaka hapo? Wacha watu wa dunia wajue tuko na nini, tuko na organization. Si ati watu wanakuja tu. Kwa hivyo kama ni barua za kupeleka za mikutano tunaandika. Kama ni barua za kwenda shule, wazazi, shule, unataka kuitishia mtoto ruhusa ama unataka kujaziwa scholarship, tuko na organization. Saa hii unasema tu tunakupatia letterhead, stamp, signature, jina ya kanisa, kila kitu tunakupatia in one writing. Hiyo ndio inaitwa order. Si ati kila mtu anaandika yake. Zikitolewa barua kama ine, hii ni ya kanisa gani? Si ni yenu? Na hii ni si ni yenu? Na hii mnagongana hapo. So we have order. Let there be order. Kwa pamoja. Haya, tuko na idara ya vijana. Juzi tulimaliza masomo ya vijana ya wiki mzima. Ni wangapi walikuwa wanafuatilia online? Maana nilifundisha sana. Tukaweka utaratibu, kama kuna kijana anataka kuoa afuate utaratibu. Kuna wazee wa kanisa. Ndio naona makanisa ya wana matengenezo lazima iwe na order mzee. Vijana mwenye anataka kuoa anakuja kwa baraza, anasema pale, mzee ako pale, anaita wengine.
Watu wanakaa chini, huyu kijana anataka kuoa, kuja, unaoa nani? Ni huyu. Haya, wazazi wamekubali. Wapi barua? Mzazi ameandika. Unajua kuna vitu hata nomino hawafanyangi. Nomino mahali tumetoka. Nomino hawezi kuunganisha harusi mpaka wazazi wakubali. Na watajuaje mimi nimekuwa kwa church board miaka nyingi. Barua ya mzazi iko wapi? Ameandika na amesaini ya kwamba mimi nimekubaliana msichana wangu aolewe. Iko wapi? Haya, namba 2. Wakati tunafanya ndoa, kuna wale wanataka marriage certificate ama ni zile za kienyeji. Hizo zingine ni za huko mbele. Katika organization yetu tuko fully equipped. Mwenye nataka kuoa na tumwelekeze apate marriage certificate tunapeana. Nafikiri mmeona kwa mitandao watumishi, eh? Wangapi wanaona ndoa zetu kwa mitandao zile tunapanga panga? Umeziona, eh? Kwa hivyo we are formal. We are formal. Kijana tunakuelekeza hivi na hivi na hivi na hivi, Mutisia atakuja ashikanishe harusi. Mimi naweza kushikanisha, Makao anaweza kushikanisha, mtumishi Boniface anaweza kushikanisha, Nyamweya tukikubaliana hapa Kisii. Unaona hapa? Huyo Nyamweya tutampatia stakabadhi za serikali, si zako, za serikali. He will be known as an ordained minister by the government, na atapatiwa stakabadhi yeye. Inaitwa license. Inaitwa ministers mzee, inaitwa ministers Mzee ako na ya kwake huyu.
license.
License akitoa hivi askari, mzee pita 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 mzee. License. Kwa hivyo we are not doing things haphazardly, eh? Tumetafuta kila kitu. Kama ni license tunazo za kushikanisha ndoa, harusi, mazishi, chochote. Tutashauri vijana wafuate mfumo, wafuate utaratibu wa kanisa. Hatutakubali vijana walale pamoja, waonane kimwili, alafu wanakuja sisi ni wana matengenezo. Kwanza kuna kitu kingine tumegundua. Vijana wengi wanatoka nomino wanakuja kujificha hapa, huko washatongozana, wamelala na wanawake, sisi ni wana matengenezo, na huko washaharibu. Tuligundua hiyo na huko chini. Tukaita wote, we kuja kuja kuja. We, umetoka wapi? Nomino. Umebatizwa hapa? Ah, bado. Ukimchunguza amepachikana mimba, sasa amekimbia, yeye ni mwana matengenezo. Wako na ni wengi. Na Mungu hata tusamee tukikaa kama elders tunaangalia. Vijana ni wengi na hatujui wametoka wapi. All of a sudden wamejaa. Wengine hata ni vichwa ngumu ndio wanasumbua hata movement. Ukianza kumchunguza, alikuwa na girlfriend A, wakakosana, girlfriend B amempachika mimba, ametoa girlfriend, na wako hapa. Sisi ni anti-Trinitarians, one true God. Ndio hao wamejaa. Huko Nairobi tulioita moja moja tukawapatia barua. Kuja kwenye kikao, baraza imekuita. Kuja, kaa hapo. Umebatizwa wapi? Tumesikia ulikuwa na msichana ukapachika mimba. Tumesikia. Wewe ni wewe tunaongelesha. Kijana anatetemeka, anaanza kutubu na kuomba msamaha. Wewe wazee, Bwana wabariki sana. Baraza ya kanisa iko na majukumu makubwa. Itafika mahali ambapo kuna kesi kubwa mnafaa kusuluhisha. Mama fulani amefanya, mzee, hizo ni vitu ziko. Wazee lazima wahusike. Kama ni jambo ambalo linahitaji mambo mengine zaidi, ndio tunaweza kuitana wote tusuluhishe hilo jambo. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Aya, Makao simama hapa. Ama nitakuwa nimekusimamisha kabla ya wakati wako. Unajua tunaambiwa usichochee mapenzi kabla. Unajua kuna kitu nataka ni ufanye hapa, uongee alafu ufanye. Tumekuwa kwa mikutano na hawa watumishi tukijaribu kushauriana kuhusiana na eneo la Kisii. Ni vizuri tuwaweke wazi. Watumishi, ni vizuri uwazi itatusaidia. Hata mimi napenda uwazi. Unaona? When we are dealing with large sums of money, we must be accountable as a church. Tukubalianeni sisi wote tuchague ni treasurer. Na kama kuna kamati ya evangelism, si Nairobi ipo. We have a committee of evangelism, si ndio? Na hiyo committee lazima niwe mimi. Maana mimi ndio ninasimamia evangelism. Mimi ndio niko na indirect contact na watu wa serikali kwa sababu ya evangelism kama kuna shida. Kwa hivyo mimi niko pale. Chukua hata mwingine aweke pale. Msiweke tu kamati yenu bila kwa chukua hata Makao weka yeye pale. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanakubaliana na mimi ya kwamba kamati ya evangelism ambayo iko sasa hapa Kisii, watumishi wa Mungu sikilizeni, for the sake of unity of purpose, husisheni hawa watu watumishi wako Weka Deme, weka huyu. Hiyo kamati iwe na treasurer, na treasurer awe na kitabu, na iwe ni accountability. Hii pesa iliingia 70,000 ama 80,000. Tumefanya mikutano miwili. Wacha hawa washiriki kama wanajua kuna pesa za mkutano, wajue, wasisikie mambo. Oh, shetani anaanzanga hivi. Okay. Alafu anaitana, unasikia kuna kapesa kanatumika vibaya. Na wanawake wengi waendi mbinguni. Amevua mzee wa kanisa manguo yote. Sasa tulikuwa tuna suggest hivi, dakika moja ndio nimpatie makao. Kamati ya evangelism ambayo iko hapa Kisii iko. Hiyo kamati kwanza, watumishi wa Mungu, kwa sababu kuna mambo mengi yanayozungumzwa. Hiyo kamati, mimi katika hekima niliyo nayo, itaneni. Na hiyo kamati hakikisheni ya kwamba mnawaongeza watumishi ndani. Mpigieni hata Mwalimu Ndasha, si lazima mtumishi Onyango awe, si ndio? Hakikisha, maana Ndasha anafanya kazi kubwa. Unajua Ndasha akisikia kuna pesa mingi hapa Kisii, mfano, inavunja moyo Na unaona kazi imesimama. Huyo ni jamaa anakuanga na mbio Anatakanga aende mbio mbio. Na akiona pesa iko na haitolewi, huwa inamvunja moyo. Mimi I'm just suggesting Hiyo komiti ya evangelism ya hapa Kisii, hiyo inapanga mahubiri. Pigieni Mwalimu Ndasha simu, muweke kwa hiyo kamati. Muweke kama ni hiyo WhatsApp group, muweke. Pangeni na yeye. Chagueni kama ni Riana, kama ni wapi, kama ni wapi. Semeni hii ndio pesa iko, tunataka kuhubiri mahali pawili. Let there be that openness. Watu watakuwa na uwazi. It is very interesting kukiwa na hiyo uwazi katika masuala ya pesa. Nimeondoka hapo. Kamati ya watumishi wa Mungu, Ndasha na wengine na wazee wa kanisa huyu, tukawa tunajadiliana na hao watumishi, kisha tukawa tutoe mapendekezo kwa sababu ya kusaidia kanisa la Kisii. Sasa iko hivi. Haya makanisa yanahitaji kuanza upya, sio kuhubiriwa, yani nurturing and retention. Unajua unaweza weka mkutano lakini watu ambao watakuja huenda tena kuwe na mambo mengi. So ni vizuri tuwe na strategy ya kuweza kusimamisha hii makanisa. Wangapi wanakubaliana na mimi? Si tuwe na strategy, a new strategy. New strategy maanake kuna watendakazi wanafanya kazi, ni vizuri waongezee wengine. Kuna kuanga na backup. Si umoja ni nguvu. Backup. Kuna kuwa na strength kwa sababu ya kufanya kazi ya Mungu. Kanisa moja tu ambayo sitazungumzia ni Riana. Lakini haya makanisa matatu yaliyosalia, Mwalimu Ndasha aliniambia ukifika Kisii wasalamie. Baada ya pale toa pendekezo letu na tuwapatie pendekezo hilo. Wapi ile iko wapi ile maneno mtumishi? Sasa iko hivi. Kanisa la daraja mbili ambalo liko hapa imependekezwa George Morara. George Morara awe elder. Tafutie andiko la kina Paulo. Awe mzee wa kanisa kwa sasa. Bado sijamaliza ile tangazo la kwanza, imependekezwa hivyo. Haya, George yuko hapa? George Morara. Haya, George Morara kuja hapa. Nataka kuita wote hapa. Huyo daraja mbili. Kanisa la Ogembo imependekezwa Geoffrey Mbaka. Geoffrey Mbaka. Geoffrey yako hapa? Akufika? Haya, tutoe hiyo kwanza. Kanisa la Suneka imependekezwa Nyamwea Paul awe mzee wa kanisa pale. Alafu ikapendekezwa tena kwenye kamati ya kwamba muinjilisti mmoja atumwe pale kama mwalimu wa kusaidia kufundisha pamoja na Elder Nyamwea. Huyu anaitwa Obadia, awe ni mwalimu. Katika Waefeso 4 inasema ya kwamba wengine walitumwa kuwa walimu. Kwa hivyo awe mwalimu pale, anafundisha watu kwa muda tukapoendelea kupanga mikutano ya injili katika maeneo haya.
Katika maeneo haya. Obadia, kujeni hapa na mtumishi huyo mwingine Paul. Aya, hili kanisa ambalo la Riana hatutalizungumzia kwa sasa, kwa sababu sisi pamoja na hawa watumishi tunaendelea kujadiliana hapa na pale, tuone the best way forward. Maana kumetolewa pendekezo ya kwamba hilo kanisa litumiwe waalimu kila Sabato, wajaribu kuwashawishi wale wazee. Elda yetu anaitwa Dennis Mabuka, ni rafiki yangu sana, lakini tunataka tuwapatie muda tuone kama watabadilisha msimamo walio nao mgumu. Ikishindikana tutakuwa tunasema Mungu, tumejaribu mpaka hapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Sasa kuna kanisa la daraja mbili. Kuna mzee anaitwa Peter. Peter nani huyu? Peter ako wapi? Peter ako wapi? Peter, mzee Peter. Kuna Peter wawili. Wako wapi? Wasimame wote wawili. Nakuonyesha ni nani saa hizi. Asante. Nyinyi wa daraja mbili. Sasa njooni wote. Sasa haya, sasa kuna Peter wawili. Jina lingine lilikuwa ngumu. Hatukuweza kujua jina lingine ngumu kabisa. Alikuwa ni Peter nani? Hiyo jina lingine ilikuwa ni? Waseme. Anasema mwakumbushe jina. Wewe ni Peter nani?
Omari.
Omari.
Philip.
Philip. Philip. Asante. Asante Omari. Wewe unaweza keti. Bwana akubariki sana. Lakini Bwana akubariki sana. Haya, Omari ndiye huyo. Deacon, yeye ndiye atakuwa deacon hapa kwa pendekezo la kamati kubwa. Unajua hii vitu ya hii kanisa ya hapa Kisii tumekuwa tukijadili sana, hatujalala sana, tumehusisha wazee wengi mpaka huko Meru. Tunaitana tena vikao tufanye nini, maana mambo ni mengi. Lakini kwa sasa tunaweka tu utaratibu na mpangilio ili kwamba uchaguzi unakuja kufanywa baadaye. Aya, mtumishi anaitwa, wameenda wapi? Njoo, njoo mtumishi wewe. Wewe mtumishi unayekaa chini, kuja. Wewe ndio naita hapa. Aya, tukienda kanisa la Ogembo, imesemekana ya kwamba, asante, kule kanisa la Ogembo tuwe na mwalimu muinjilisti ambaye atatumwa pale, evangelist. Tutawa-equip, tutawasaidia. Na tumesema mtu akitoka mbali na anashindwa kufika, tutaungana wote tumpatie pesa za kumsafirisha. Situmie pesa zako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Si ndio? Aende ahudumu. Huyu anaitwa Justus Momanyi. Justus Momanyi, simama. Justus Momanyi. Imependekezwa na kamati kuu, baraza la watumishi wa Mungu, kwa kusemezana pale na pale, Justus Momanyi atumwe kama muinjilisti wa kuhakikisha ya kwamba mafundisho yanaendelea pale Ogembo. Kuja usimame hapo. Aya, katika kanisa gani hii? Kanisa la daraja mbili, kanisa letu hapa la daraja. Treasurer wa hapa Joel Makori. Joel Makori ndio treasurer wa hapa daraja mbili. Joel Makori na mwalimu wa hapa, mwalimu wa hapa wakisaidiana na Joel Makori, mwalimu kwa kila kanisa. Unajua Paulo alituma wainjilisti, si ndio? Aliwatuma wakina Timotheo, si ndio? Wakina Tito, si ndio? Wanatumwa kama walimu, evangelist. Endeni mkuze watu katika imani, wajengeni na muhakikishe kwamba wamejengeka katika imani. Tuko pamoja? Feed them the word of God. Wainjilisti si lazima wakuwe wameoa, tumeni wao, enda wafundishe huko kama evangelist, young evangelist. Sasa Emmanuel Mogunde uko wapi? Emmanuel Mogunde, simama, mtumishi wa Mungu huyu. Emmanuel Mogunde pamoja na Joel Makori watakuwa ni walimu hapa. Joel Makori atakuwa ni treasurer hapa. Emmanuel Mogunde watakuwa wanasaidiana katika masuala ya kukuza. Asante. Asante, amenikumbuka. Ndio hii hata alikuwa nimeandika. Asante. Kwa hivyo huyu Mogunde Utamsaidia kwenye treasury na mtakuwa mnafundisha pamoja. Wapi huyu Joel Makori? Oh, ameenda hivi eh? So wewe utasaidia Joel Makori katika treasury, utamsaidia kiasi na pia mtakuwa mnafundisha kwa pamoja. Asante. Ni wapi sijataja mtumishi? Kule Ogembo, Justus ako wapi? Nilishamuita, asante. Aya, Suneka. Tulikuwa tumetumana Suneka. Obadia ndiye atakuwa treasurer. Atakuwa mwalimu, sawa. Mwalimu. Sasa mzee anaitwa Paul Nyamwea ambaye atakuwa anasimamia kanisa lile na wakifundisha kwa pamoja. Pia amepewa kazi ya kusimamia treasury pale. Hebu njoo. Iko sawa. Iko sawa. Mwalimu Obadia pamoja na Nyamwea wakiwa Suneka pale watasaidiana kufundisha. Huyu atakuwa ni evangelist pale pamoja na mzee wa hekima ambaye atakuwa anasaidia pale. Lakini treasurer ilikubalika ya kwamba Obadia kule Suneka awe ni treasurer. Aya, kule kanisa la kanisa ine ni gani? Hii kanisa ingine tuachane nayo, si ndio? Deacon, aya sawa. Kanisa gani hii? Kanisa la Riana tumesema tuache kwanza. Lakini kuna kanisa moja ambayo kuja, kuna hii kanisa. Njoo, njoo. Aya, tunaingia kwa deacons. Peter Omari daraja mbili, James Ombaso Suneka. Utasaidiana pale na wale watumishi wengine wawili kama deacon. Hebu njoo pande hii mtumishi James. Aya, Justus yako pale, yeye ni mwalimu. Asante. Wewe ndio? Peter huyu anaitwa nani? Si ndio? Samahani sana. Akili yangu pengine imeregister jina yako. I have seen some potential in you. Unajua kitambo asimame hapa. Naona ako na kitu sijui ni nini. Lakini Mungu atatusaidia tutajua, si ndio? Ni unaona nimemtaja mara kadhaa unconsciously, but Mungu akubariki sana. Aya, tumemaliza watumishi. Kuna kitu sijataja, nafikiri iko hivyo. Kuna kanisa gani haina treasurer? Mwalimu hayuko kanisa gani? Ni kanisa gani? Si ndizo?
Huyo alikuwa aende Riana, alafu akuwe na nafasi.
Huyu nani? Asante. Kwa hivyo kuna kanisa moja ambalo lilikuwa limepangiwa lakini kuna information. Kanisa la Riana kidogo tutalipatia muda, lakini mwalimu Asman simama. Huyu ni mwinjilisti Asman Emmanuel simama. Si ndio? Haya, wewe utasaidiana kazi hapa daraja mbili pamoja na nani wako daraja hapa? Emmanuel Mugunde na Joel Makori. Hata wewe utasaidiana hapa kazi. Yaani mnakaa tu pamoja. Sasa mnatakiwa muite baraza, mkae pamoja, mujadili, muitane kikao, mukae. Kuja pande hii. Kuja. Mnakaa chini, mnapeana the way forward katika masuala ya hapa. Nyinyi wenyewe kwa maana mko na treasurer, mtakuwa mnaongea na huyu anaitwa Otundo. Kubalianeni. Hakikisheni tunapatia hawa watu receipts hawa hawa. Ongeeni na huyo Otundo, muhakikishe mmechukua namba yake ya simu. Ongeeni na yeye. Mimi hayo mambo nimeondokea. Mtumishi, hakikisha wanaongea na wewe hawa matreasurer na hawa wazee wa kanisa, tusiende tu Nairobi. Haya, kuna kitu nimeacha? Mzee, njoo tupige magoti tuombe, alafu wewe uendelee kutoka hapo, hata kama dakika kidogo mzee, maana tumeongea mambo mengi. Shika hii. Kuja. Nimekuuliza kama kuna kitu tumesahau.
Asante. Asante. Osman, ninaelekezwa pamoja na wako wangapi? Majina ni mingi inanikoroga. Osman yako na nani? Hapa daraja ako na Emmanuel Makori. Mko na Osman Mogunde. Nyinyi ndio walimu hapa. Fundisheni tu, hata anafundisha Joel Makori, lakini Joel Makori katika masuala ya treasury atakuwa na saidiana na Emmanuel katika treasury. Lakini pia mnafundisha Emmanuel, Joel Makori, saidianeni katika treasury. Sawa? Lakini nyinyi wote wawili bado mnafundisha, hata yeye ni mwalimu, organizini mambo ya hapa. Bwana awabariki sana. Mwalimu Makao.
Nakuuliza, nawaombea hawa.
Ni wewe. Alafu utasema mawili matatu.
Asante, asante wana wa Mungu, nashukuru kwa kazi nzuri ambayo inaendelea kupangwa katika area hii ya Kisii. Maana lengo na nia tunataka Kisii inu tusikie makanisa imefunguliwa kila mahali. Mji huu ambao ulianzishwa, turudishe kanisa la kwanza isimame. Kumbukeni, kanisa la kwanza hapa Kisii ilikuwa inapiga kengele, ama si ndivyo? Sabato ikianza, ni kweli ama si kweli? Kengele ilikuwa inalia kangala, ikilia kangala mitungi inawekwa chini. Ni kweli ama si kweli? Hiyo ni historia tunasikiaga Nairobi, ama si ndivyo? Hiyo ni historia tunasikiaga nini?
Warning of Last Days, sauti ya ukweli.